For the public consumption. Gentleman is here.
Ni takriban siku 4 zilizopita kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa mrembo Vera Sidika alishare picha mbalimbali zikimuonesha mtoto wa kwanza ambaye alimpata pamoja na Brown Mauzo Ashen Brown wakisherehekea kumbukizi ya kuzaliwa kwake, ambapo mtoto huyu ametimiza miaka 2 sasa. Picha hizi pamoja na videos zimeweza kufana hasa kwa na mapokezi positive kwa mashabiki wakifurahia moments mbalimbali ambazo zimeweza kuonekana ikiwemo kwenye sherehe hii ya kumbukizi ya kuzaliwa mtoto huyu wa kike. Kama ujuavyo, Vera Sidika ni mtu ambaye anapenda sana anajulia matukio kama haya, kwani kwenye event hii ya mtoto huyu alibadilishwa mavazi ama alibadilika katika moments mbalimbali takriban kwa na outfits 4, na hivi ndivyo ambavyo mama yake alitaka iwe. Sasa kwenye picha zote ambazo alizishare, kuna picha ambazo zimeonyesha Vera Sidika akiwa na Ashen Brown, lakini sio hivyo tu, picha zingine zikaonyesha akiwa na wanafamilia kama sehemu ya kusherehekea kumbukizi ya kuzaliwa mtoto huyo, licha kuwa Brown Mauzo hakuonekana kwenye post yoyote na kuweza kuwa kiulizo kwa mashabiki. Sasa kupitia kwenye Insta story, Vera Sidika siku ya jana aliamua kutolea ufafanuzi ni kwa nini Brown Mauzo hakuhusika ama hakuhudhuria kwenye sherehe ya mtoto wao. Alishare screenshot za watu ambao walicomment kuhoji ni kwa nini baba hakuhusika ni kutokea kwenye kumbukizi ya kuzaliwa mtoto wake, kwa sababu ni moment nzuri. Sasa comments za mashabiki ambazo alizishare mbili, aliandika tu: nimechoshwa na haya watu kuhoji kila mara kumuhusu baba wa mtoto kwenye peji yangu. Nyinyi nyote hamjui kile ambacho kilitokea. Kisha sasa kwenye post iliyofuatia akaja kuandika hivi: nilimwalika kwenye sherehe ya mtoto wake ili kuifanya siku hiyo kuwa muhimu kwa mtoto wetu wote kwa pamoja. Nikasubiri, akamchukua mtoto akakaa naye kwa muda na kutaka hata kutokea, na alisema kwamba lingekuwa ni jambo ambalo sio zuri kuwa sehemu ya sherehe hiyo. Sasa haya yote unadhani mimi nakosa gani? Nilipaswa kwenda kumbeba kwa kutumia crane, kumlazimisha aweze kutokea kwenye birthday celebration ya mtoto? Haiwezekani. Nahitaji nyote mfahamu ya kuwa kile ambacho kilinikuta kutaka kuionyesha sura ya mtoto wetu wa pili na gharama zote ambazo niliingia na kisha yale ambayo yaliweza kutokea, bado nilitaka kuwa mtu mzuri tu kwenye hili, hasa kumwalika baba mtoto huyu kuweza kujumuika na sisi, kitu ambacho watu wengine kwa asilimia kubwa wasingeweza kufanya hili. Ambacho nakizingatia kwa sasa ni watoto wangu kuwa na furaha. Mimi sio mama ambaye ni mchoyo, lakini siwezi kumlazimisha mtu kwa sababu zake. Birthday celebration sio kitu cha kawaida, ni siku special sana ambayo mtoto anapaswa kufurahia. Mimi mwenyewe nisingetaka kuimiss, and that's why niliharakisha baadhi ya mambo nilipokuwa nchini Marekani kurejea ili niweze kupata nafasi ya kusherehekea na mtoto wangu. Lakini naona kama kila mtu anaona halina umuhimu hili. Mimi ilibidi tu ni focus na mambo yangu zaidi, lakini nimeona comments zimekuwa ni nyingi sana na ni kama mnaniona mimi ni mtu mbaya. So huu ndio ufafanuzi wa Vera Sidika ambaye tangu hapo mwanzo ama miezi ya hivi karibuni walithibitisha kuwa yeye na Brown Mauzo ambao walidumu kwa muda kwenye mahusiano yao na kufanikiwa kupata watoto wawili, mmoja wa kike ambaye ndio huyo Ashen Brown pamoja na mtoto wa kiume ambaye alimpata mwaka wa 2023 mwezi Mei. Wamekwisha kuachana, kila mmoja amezishika 50 zake, licha kuwa watu walidhani kuwa hii iko scripted, yani kuna mazingira ambayo yametengenezwa waweze kuzingatiwa, lakini kwa haya ambayo yanatokea kwa sasa inazidi kuonesha wazi kuwa mambo hayapo sawa. Hii hapa ni SnS Mini.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.